Habari zenu. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna watu wa ajabu sana hapa duniani, au kuna watu wa ajabu sana ambao ukijaribu kuwafikiria unashindwa kuwaweka akilini kabisa. Kuna siku ilinishangaza, tuko kanisani, mchungaji kasimama kabla ya kuhubiri akatusalimia vizuri. Na katika kutusalimia vizuri huko akasema, hebu tazamaneni, mpeane mikono, msalimiane, umwambie ninakupenda, umuulize hata jina lako. Huenda mkawa mmekaa mfahamiani majina. Kwa kweli ilikuwa ni siku nzuri, siku ya asubuhi ya hiyo Jumapili, mchungaji akiwa amejaa upako. Nadhani alikuwa ni mgeni, sio mwenyeji kwenye hilo kanisa, siwezi kulitaja. Lakini kitu nilichokiona kilinifurahisha na kilinihuzunisha, kwamba mtu anaweza akakaa na jambo miaka mingi asijue hilo jambo linamuumiza yeye mwenyewe kwa kutokujua, au aidha anajua lakini anafanya makusudi, anautabisha moyo. Watu wanasema ukiweza kumsamehe aliyekuudhi sawa unajisamehe wewe. Turudi kwenye stori yetu. Mchungaji akasimama kama unavyoelewa, mtumishi wa Mungu, akaanza kwa mbwembwe nyingi, akisalimia, akijitambulisha alikotoka na huko alikotoka kwamba wanatusalimia na wanatupenda. Kwa kweli tulitarajia mengi kutoka kwa mchungaji, kwa sababu alikuja akiwa na hope kubwa sana ya kutupa ujumbe aliokuwa ameandaa au ujumbe ambao alikuwa amepewa na Mungu. Basi akalitazama kanisa, akazungumza, akasema, jamani, mmependeza, Bwana Yesu asifiwe. Tukaitikia amen kwa shangwe, kwa sababu ule mtumishi wa Mungu tulikuwa tumemisi, alikuja mara moja kipindi cha nyuma, na ujumbe wake aliotupa uligusa watu sana. Akiwa amesimama pale madhabahuni akasema, nawapendeni, mmependeza, na kila mmoja amgeukie mwenzie amwambie umependeza, ikiwezekanika amuulize hata jina, anaitwa nani, anakaa wapi. Basi pakaonekana vizuri, watu wakageukiana, wakasalimiana, wakapongezana, umependeza. Naye akamwambia mwenzie umependeza. Wakajuliana majina yao, wengine hadi wakafahamiana, wengine kumbe wametokea mkoa mmoja, na siku zote walikuwa kanisani wanasali pamoja, wanaabudu pamoja. Lakini si unaelewa taratibu ka zamani kalivyokuaga. Zamani ilikuwa mkitoka nje watu mnapeana mikono, mchungaji anatangulia anasimama mwanzo wa mlango wa kutokea, waumini mnapita mmoja mmoja, wanaanza mchungaji anakuja mzee wa kanisa, mnasalimiana huku wimbo unapita, mnatengeneza kama duara la kusalimiana. Mwishoni mchungaji asaje, muende kwa amani ya Bwana. Lakini sasa hivi hilo kitu hakipo. Kwa sasa imekuwa watu mnakaa mnaingia kanisani pamoja, kama mfahamiani mnaondoka mfahamiani, mnaondoka mjuani, hivyo hivyo. Lakini ile jambo la mchungaji lilionekana limewagusa wengi. Lakini katika watu waliokuwa wametazamana na kusalimiana, mchungaji aliwaona watu wawili wamekaa pamoja, lakini wamegandiana tu, hawasalimiani wala hawaulizani wala hawatazamani. Sisi tulikuwa kila mmoja ana furaha yake, anashangilia, kila mtu anaona. Na kwa kweli ibada ya siku hiyo ilikuwa ni njema. Lakini mchungaji akawa amekiona kitu kimoja pale, ikabidi awaulize, mbona ndugu zetu amsalimiani kama wenzenu? Wale watu walikuwa kweli wasalimiani na wamenuniana, kila mmoja akakunja uso. Mwingine hata kama alikuwa anatabasamu baada ya kusema tusalimiane, walibadilika sura zao. Sasa baadaye ikawa imeenda imeenda imepita. Mchungaji hakutaka maana wasema sasa pale ni umbea, lakini akapotezea, akaendelea neno la Mungu. Kwa kweli siku tulikula neno vizuri, Tulifurahi sana, lakini nilipotoka nje ilibidi nitoke katika maneno maneno, mtu akunyimi jambo. Akaning'ata sikio mtumishi mmoja mpendwa, mbele rafiki yangu, akaniambia wale hawana maelewano muda mrefu, hawana maelewano muda mrefu. Na kama hawana maelewano muda mrefu ni vigumu kukubaliana na neno la mchungaji alilosema kila mmoja amtazame mwenzie, ampende kama nafsi yake. Ukisoma Marko ya 12 mstari wa 31 unavyosema, mpende jirani yako kama nafsi yako. Ikawa kwao kule ni gumu, kwao lile swala lilikuwa gumu kwao. Na kama lile swala lilikuwa gumu kwao, wale wana visa vya muda mrefu. Kisa eti mmoja hakumchangiaga mchango mwanae wakati anaolewa, na wameshindwa kulimaliza, na hata mwenzie wakati naye anataka kuozesha mwanae naye alikataa kutoa mchango. Kwa kweli ilinihuzunisha sana. Kama kuna watu kanisani wanaekiana kitu kama hicho, je, muunganikano wa nguvu za Mungu utatoka wapi? Na huenda si hilo tu, wapo wengine wana chuki zao ndogo ndogo tu ziko humo kanisani. Lakini mimi katika jambo ambalo naweza nikalizungumza katika yote ni hili moja ambalo ni dogo sana. Usipoweza kusamehe wala kuachilia jambo moyoni, utaenda mbele za Mungu kuomba toba? Hutoweza. Utaenda mbele za Mungu kuomba rehema? Hutoweza. Utapateje kibali cha kuomba mbele za Mungu kwa kile unachokitaka? Mimi bado naendelea kujiuliza haya mambo kwa sababu ni mambo ambayo yanakuwepo, yanatokea kwenye makanisa mengi ya kiroho, na watumishi wa Mungu wanakuwa wanajiuliza mbona nguvu za Mungu zinapungua? Kumbe ni vitu vidogo sana ambavyo vinasababisha hayo. Na kuna jambo jingine ambalo ni jepesi sana ambalo naweza kusema, nikakumbuka tulikuwa kwenye sherehe moja. Hiyo sherehe alikuwa mtu mmoja amesimama ambaye ni MC. Akasemaje? Kulikuwepo na tembo ndio kiongozi wa wanyama, wanyama wamekaa. Wale wanyama katika kukaa kwao kuna sungura, kuna simba, kuna twiga, kuna wanyama mbalimbali. Sasa yule mnyama tembo alikuwa ndio kiongozi wa kikao, akasema jamani, yeye kila mmoja amgeukie mwenzie, amsifie, aseme umependeza. Sasa wenzio wakiwa wanapongezana, wanasalimiana, akaja kugundua tembo sungura ampongezi jirani yake, wala amsalimii, wala asemi chochote, kanuna tu sungura. Ikabidi tembo aulize, vipi bwana sungura, mbona umpongezi mwenzio wala amsalimiani? Sungura akaguna, wewe kwani wewe mwenyewe umuone? Tembo akauliza, nimuone nini? Kwani wewe mwenyewe umuone alivyo? Hebu muangalie sura lake. Sura baya, mimi nitamwambia amependeza, sitakuwa mnafiki sasa nikimwambia amependeza. Kwa kweli sungura alikataa unafiki. Kumwambia mtu amependeza kati anamuona kweli ana sura baya, minyoya imekaa ovyo ovyo, amenuniana kama kitu gani, akaogopa unafiki. Lakini sasa hivi kwenye makanisa kuna unafiki. Watu wanasalimiana lakini hawapendani. Watu wanapita pale, mchungaji anasema mwambie nakupenda, mwingine yuko tayari anasema nakupenda, lakini moyoni hampendi. Ni unafiki huo. Sasa mimi jambo moja ambalo nataka nikuelekeze, ambalo wewe unapambana na vitu usivyovijua. Ukisoma Warumi 12 au 13 kama sikosei, mstari wa 18, Mungu anasema hivi, kisasi ni changu mimi. Kisasi ni changu mimi, mimi mwenyewe ndio nitalipa kisasi, asema Bwana. Sasa wewe kama una visasi ulionewa, iwe unapokaa mtaani kwenu, iwe ofisini kwenu, Usipende kulipa kisasi kama mtu ambaye unamjua Mungu, kwa sababu kisasi ni cha Mungu, na Mungu kisasi anavyotoa hatoi kama unavyotaka, eti kwamba unaomba wapate shida, wasile, walale njaa, washindwe kusomesha watoto. Amna, Mungu ajibu hivyo. Saa nyingine anampa nafasi yule mtu kwamba atabadilika, atajigeuza moyo wake. Sasa unabaki pale pale, oh, yule nataka. Sio hivyo, kisasi ni cha Mungu. Kwa kaa sana ukifikiria kwamba kila jambo unalomwombea mwenzako aliwezi kutokea kama vile wewe mpango wake ni vile, lakini mpango wa Mungu ni tofauti. Kwa unafiki usiwepo kanisani. Unafiki unapokuwepo kanisani, ule muunganikano wa umoja kama Yesu alivyosema, kama tulivyo na umoja mbinguni, nami nawaachieni umoja. Na akasema amri mpya nawapeni, mpendane. Upendo ukiwa haupo kwenye kanisa, nguvu za Mungu zitaonekana? Uwepo wa Mungu utaonekana? Hauwezi ukaonekana, hauwezi ukaonekana.